Nakumbuka hiyo ya Kimganga tuliona toka mwaka jana kwenye posti, ukagoma kuizungumzia kwenye interview, ndio ilikuwa ni plan eh?
If you remember.
Okay, na
Uliona ile picha nisha kuposti.
iko postani nini uganga.
Sasa lile ndio lilikuwepo vazi ambalo tunaingia nalo kwenye show. Na nikaona tayari lisha link, siwezi kurudia tena kuvaa vile. Ndio maana nikapata idea ya kuja kama Masai ili kudumisha asili ya Utanzania au Afrika.
Okay, sawa. Bana, so far performance ilikuwa nzuri, watu walifurahi, lakini kuna baadhi ya vitu na imani havikukaa sawa. Kuna baadhi ya watu walienda mbali kiimani nini na nini. That's why leo mkawa mna place, mkawa mmeomba radhi. Speak about hapa, labda kuna wengine hawatapata nafasi ya kusikiliza place, labda kwenye interview, unaambia nini watu ambao walienda viral akiwemo mchungaji Gwajima?
Nikianzia kwa Gwajima. Gwajima ni kiongozi wa dini. Naheshimu anachokifanya, pia naheshimu dini yake au tunaiheshimu dini ya upande wa pili. Ila nimepata furaha kubwa sana kuona hii taharuki ameipokea kwake kama ni jambo la msingi, ila na yeye kaweza kuongea maneno ya msingi kwamba ili alitoleta picha nzuri kwenye dini yetu ya pili kama vijana hawatoweza kuomba radhi. Unajua swala la kuomba lizingatiwe tu, sio kwetu sisi, kwa mtu yoyote alikuwa mkubwa wala mdogo, kiongozi wala sio kiongozi, au vipi? Mtu anapokuomba jambo lipokee mikono miwili. Kwa tumepokea heshima yake ya kusema kwamba hatojisikia raha wala viongozi wa dini hawatokuwa na amani kama hawatoombwa radhi. Radhi ni swala tu la kusema bwana, naomba samahani au tunaomba tusameheni. Jambo jepesi sana. Tumeheshimu maamuzi yake, tumeyatekeleza. Pia tuseme haitoweza kujitokea kwa sababu tulichokifanya tukujua kwamba kitaweza kuleta taharuki kubwa.
Sawa, nice. Bana, ulistuka pia kuona Gwajima amepost, yani kama kiongozi kuona tu ile post ama watu ambao alikwambia karibu. Ulistuka?
Of course nilishtuka tena, mimi nilikuwa bado nimelala, aliweza kunitumia ni meneja yangu Kapasa. Akaniambia oya, angalia WhatsApp.
Basi for real.
Nakutana Clouds ameposti afu tena na uharaka Gwajima. So nilisoma nikaipokea kwa mikono miwili, tukaweza kuwasiliana na wenzangu ambao tuliweza kusababisha ile tukio kuwa kuleta taharuki. Tukakubaliana kwamba tukutane tufanye press. Kama tumeomba tuombe radhi, ni jambo dogo sana kuliko ingefikia hatua kwamba leo mnatufuata sisi, mnasikia labda tuko kwenye mikono ya polisi, tupo kwenye nafasi ambazo hazistahiki. Nadhani hata pia kwenu nyinyi isingekuwa sawa. Ila kama mmeombwa mkutane muweze kuomba radhi, jamii ijue kwamba mliomba radhi. Jambo dogo sana ambalo tumeweza kulifanya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatuwezi kurudia hichi kitu kwa sababu tumekifanya kwenye wakati mdogo, lakini kimeweza kuleta taharuki kubwa.
Bana, hongereni kwanza, Ndombolo iliingia katika list za ngoma za Grammy katika midundo mipya ya Afrika ambayo pengine haikujulikana na ile sound. How do you feel kuona ngoma Ndombolo ilipenya kiasi hicho?
I feel so happy, tena sio kidogo, kubwa sana, paka unakuta BET wanaweza wameweza kufikiria kuhusu muziki ambao mmefanya. Kwa ina maana kuna kazi ilifanyika, kuna ubunifu ulitokea, kuna aina ya uimbaji ulifanyika, that's why wakaweza kuona. Hata vile vile pia tuwape pongezi pia maproducer wamejitahidi, kwa sababu kazi imefanywa na maproducer wawili, Swabli na Yogo. Pia nao wakupewa pongezi kwa sababu sio sisi tuliimba, au pia waliweza kucreate aina ya muziki ambao unaweza ukagusa jamii.
Okay, sawa. Ile West Africa ilikuwa ni ngoma ya kipekee kwa mwaka huu, naweza kusema licha kuwa kuna ngoma nyingi sana na kuna baadhi ya watu walikuwa wanaenda mbali bwana, muziki unatokea Kings nini na nini, na kuna baadhi ya wasanii waliweza kubezwa, why that's King wamepita huko, kuna watu wajanja wajanja. Ilikukata kiasi gani baadhi ya watu kwanza kuhukumu wasanii wengine kwamba mbona hawajapita na wajikuta wasanii wakubwa,
Hawajapita wapi?
yani ngoma yao haijaenda katika hizo Grammy nini BET kupenya kama mdundo mpya?
Swali lako ni zuri, lakini lina majibu mengi sana.
Sajibu kwa machache ambayo walikuwa nayo.
Walioweza kujaji nadhani kwao ni changamoto, wanatakiwa wawe wabunifu kiasi gani kwenye aina ya kutengeneza muziki. Muziki unatengenezwa na msanii na producer. Nadhani sitaki niwazungumzie sana, ila kikubwa wapende kuwa wabunifu wa kuweza kutengeneza muziki hususan wa Kitanzania, wala tusihame kwenye maadili, kwa Sababu ile tuliyotengeneza ni Bongo Flava ile. Ila ni Bongo Flava ambayo imechanganyika. Yaani kama biriani na kila kitu. That's why imeweza kuonekana tamu. Kwa wasanii waweze kuwa wabunifu, watengeneze music ambayo ina ladha, ina flavor, ukisikia unaitamani. Siwezi kusema kina nani, lakini tu wabunifu wa kutengeneza muziki.
Tunaamini soko la Afrika mara nyingi lipo Nigeria. That's why pia kuna wasanii wanaandaa pesa budget kwenda Nigeria kujipromote, kwa sababu watu wanaamini kwamba Nigeria mbona wanapenya sana. Sisi wabongo hatuendi viral katika nchi kama Marekani, ngoma zetu kuplay na wasanii wakubwa wakubwa. That's why pia linakuja kwamba wasanii baadhi wanakopi miondoko labda ya kule Nigeria nini na nini. How about your comment kwamba mziki wanasema Afrika uko Nigeria?
Mimi siwezi kuamini muziki wa Afrika upo Afrika, muziki wa Afrika upo Nigeria.
Mziki wa Tanzania mimi.
Wala upo huko muziki wa Tanzania. Muziki wa Tanzania upo Tanzania, muziki wa Nigeria upo Nigeria.
Lakini wanasema soko la Afrika kubwa la mziki lipo kule.
Kwa nini wasanii wa Nigeria wanakuja kuomba collab na wasanii wa Tanzania?
Labda kuna sound wanatafuta, lakini wa Tanzania tunaongoza kwenda kuomba collaboration Nigeria.
That's why nikakwambia muziki wa Tanzania upo Tanzania, muziki wa Nigeria upo Nigeria. Kama kupigwa Marekani, mimi mwenyewe nishapigwa Marekani. Kuna kipi hapo?
Hapana. Lakini investments kubwa wasanii wengi wanawekeza nchini Nigeria.
Swali lako nimelielewa, lakini umeshindwa kujua wapi pa kugonga pointi. Tunachotofautiana baina ya Tanzania, Niger, wherever, South Africa ni sound. Unajua kuna nchi unaweza usimbe kitu chochote, watu wanataka kusikia sound, ina sound vipi? Yaani mziki au vile una feel, yani unavyo sound. Tunafanya kazi nzuri sana Tanzania, lakini maproducer wetu ni wazuri, ila bado hatujafikia level za untouchable. Ingawa wapo wanaofanya hizo kazi, siwezi kuwataja kwa sababu nikimtaja yoyote producer wa chini nitakuwa nimemdharau, nikimtaja wa chini wa juu nitakuwa nimemdharau. Ila tunatakiwa tujitume sana kwenye sound. Sound ndo muziki. Wenzetu labda wanatupiku hapo tu, lakini sio kuimba wala sio nini. Kama kuimba sisi tunaimba, wanasikia muziki yetu, wanatufuata, wanaomba collaboration, tunafanya nao kazi, right? Muziki unasogea, ila nadhani sisi tuna bugi hapa, na vile vile wenzetu wanajitahidi kujisogeza kwa watu. Mimi ni Abdu, sioni aibu kujipeleka labda mfano kwa nani, for example tuseme Nandy. Nandy ana vitu anavijua, sioni aibu kujisogeza kwake, ila wabongo tuna ile kwamba kwa nini mimi nisogee kwa Nandy? Nandy nani bana?
Okay, lakini
Kuna vitu tuna miss, that's why tunashindwa kutengeneza vitu vikubwa.
okay, sawa. Lakini ukienda katika level za Nigeria, hata kama wasanii wana mabeef, lakini mabeef yao hawajafikia level za Tanzania kwamba sisi ni beef ni beef.
Mimi sijawahi kusikia Nigeria kuna wasanii wana beef. Ama nyinyi mshawahi kusikia sasa?
Lakini Bongo hii imekaa kwamba yani timu fulani na timu fulani hawezi kuwa hawezi.
Kwa sababu tayari muziki wa bongo ushakuwa una matabaka. Ndio kama vile nilivyotaka kusema kwamba kwa nini mimi niende kwa Nandy, Nandy nani? Yaani matabaka, tunaekeana matabaka.
So ama Tabaka anashusha mziki wetu.
Wenzetu I think so, yes.
So kipi kifanyike labda? Tuwe Tabaka tuone Abdu na collaboration na Mbosso.
Hiyo tayari kwa sababu ishakuwa, yani kwa sababu ishakuwa, nadhani mpaka kuja kurekebishika sio leo. Itatumia wakati mrefu sana muziki uje kubadilika ndio watu waishi kwenye hiyo love.
Okay, sawa. Tumalizie na hili. Sawa. Wewe ni msanii ambaye unatamani kuona siku wasanii wote wawe levels, ndio hiyo? Tumalize kila kitu. Abdu na mziki wake, Alikiba pia na mziki wake. Kuna kipindi Ali alisimama katika mziki, Abdu alikuwa anajipush peke yake na kusimama peke yake. Sasa tumzungumzie Abdu kama Abdu. Abdu hawezi kumaliza hizi tofauti, labda mtu kama Mbosso ana akili kukukubali na kusikiza ngoma zako, labda kumtafuta Mbosso. Let's do this, tufanye song moja tuenzetu mjini mwanangu. Tutoe hizi tofauti.
Kwa nini Mbosso?
Kwa sababu ni msanii ambaye ana akili kukukubali and then watu wana
Na mimi pia namkubali. Ikitokea inshallah Mwenyezi Mungu amefanya wepesi, tunafanya kitu kwa sababu tunajuana sisi bado wadogo.
okay before ajaingia kule.
Yeah. Tunajuana toka wadogo. Yaani mimi mwenyewe bado sija penetrate ile kubwa, yeye mwenyewe pia haja penetrate kubwa. Sisi ni watu ambao washikaji. So inawezekana.
Pia mnawasiliana kwa moko pale, mnakutana mara kibao.
Kizazi sana yani.
Okay. Sawa, tumalizie na hili. Mbona ilikuwa kimya sana? Kuna video ilikuwa umeshare ni kama harusi hivi, wengine wakaenda mbali kwamba Abdu ameoa kimya kimya, na tukaona baadhi ya apps kwa zina post kwamba Abdu umeoa. Imekaje kaje kwa ukubwa uliokuwa nao, tusingetegemea kitu kufanywa kimya kimya kama vile. Ni kweli ndoa ulikuwa umeoa ama ulienda kumsupport tu mwana?
Unajua bwana, nyota ikitaka kukuwakia huwezi jua muda gani inawaka, lakini the issue is alikuwa anaoa alikuwa ni rafiki yangu na mimi ndo nilikuwa best man wake, ila watu waliweza kupata clip ambayo mimi na shemeji Tunajishebedua. Kwa ile clip iliweza kuleta kidogo taharuki ambayo iko tofauti.
Okay.
Right?
Jamaa alikuwa anaoa yule.
Sio yule bana. Iliweza kuleta taharuki tofauti. Alikuwa anaoa ni rafiki yangu anaitwa Mudi. Kwa mimi nilikuwa best man yake. Kwa kupata kile kipande ambacho nilipatikana mimi kikaweza kuleta taharuki kubwa sana mtandaoni. Na jamii ikajua kwamba kweli Abdukiba amefanya hivi na hivi. Na ukiangalia kweli tulipendeza. Tulipendeza na ndio maana kweli kukaonekana kuna mshtuko mkubwa.
Kama ingekuwa kapu ingekuwa imenoga kweli kweli.
Ah, kizazi.
Okay. Sawa. Sorry, kuna swali la mwisho paka kamera yangu amenipa. Ameniambia kwamba kuna story ambazo zilikuwepo. Kuna siku nakumbuka ulikuwa umeposti ngoma ya JUX, ukaandika sina neno. Katika ile ngoma kuna story ambazo tulikuwa tunasikia behind kwamba alikuwa mke wako. I don't know, watu wanasema kwamba alikuwa mke wako kwamba ameachana. Ni story ambazo zipo mtaani hivyo kwamba pengine ni mjamzito wa msanii fulani, that's why akaamua kuposti vile baada ya kusikia taarifa. You know, kweli ndani yake hiyo story
Hapana, ule wimbo wa JUX naupenda tu. Kiukweli naupenda, naupenda tena sana. Yaani huwezi amini hata hapa nikisearch katika simu yangu zipo nyimbo za JUX, lakini ile pale huwa naiplay sana. Kwa hiyo ilikuja tu feeling nikaamua. After na mimi wala nilikuwa sijui hizo mambo.
kwamba labda Mbosso kampa mimba nini.
Sijui hizo mambo nilikuwa. Kwa hiyo nilipost kwa sababu wimbo niliupenda, feeling na kila kitu.
Okay, sawa. Tumalizie, okay, new project na nini, magoma nini, lini EP, labda wategemee chochote mashabiki ya moto.
Vinakuja. Very soon. We need to stay tuned.